Waswahili husema ukiona kwako kunaungua basi kwa jirani yako kunateketea. E bwana, nimesadiki huu msemo wa wahenga kwa kupitia kwa Harmonize. This time bwana Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anapitia wakati mgumu, na ninaweza nikasema ama naweza tukasema kwamba kuwa Harmonize anakwenda kupotea more than ambavyo watu tulikuwa tunafikiria hapo nyuma. Yes, tunatambua bwana kwamba kwa Harmonize ni msanii ambaye katika miezi miwili hii iliyopita hapo nyuma amekuwa ni msanii ana wakati mgumu sana katika soko lake la kimuziki, na kitu ambacho bwana kinamfanya yeye azidi kupotea kwenye ramani. Na sasa hivi bwana mambo yanazidi kuwa magumu, inafikia stage sasa inasemekana Harmonize anahitaji kuomba msamaha, ama unaweza ukasema bwana Harmonize anaomba samahani kwa kaka yake Diamond Platnumz. Na haya yote bwana yanatokana na mwenendo wake ambao sasa hivi kwa upande wake umekuwa sio mzuri. Ni mwenendo ambao mashabiki na baadhi ya wadau hawavutiwi nao kwa upande wake yeye Harmonize. Sasa kabla sijakusanua bwana ni kitu gani kinaendelea sasa hivi ama ni jambo gani ambalo Harmonize amemgusia Diamond Platnumz bwana kuhusiana na swala lake la kimuziki, kama haujajiunga na familia hii basi jiunge kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza na usipitwe na habari zetu. Sasa tunatambua bwana kwamba kwa Harmonize sasa hivi bwana amewekeza sana kwenye mapenzi, yani yeye na Kajala sasa hivi muda wote wako pamoja, kiasi kwamba Harmonize amejisahau kwenye swala lake la kimuziki, na ndo swala ambalo linamfanya yeye ama limemfanya yeye afikie hapa alipofikia leo hii. Kwa hiyo Harmonize bwana inasemekana sasa hivi amepoteza, yani amepotea kwenye ramani ya muziki, kwa sababu ukiangalia hata nyimbo anazotoa kuna baadhi ya watu ile nyimbo ambayo ametoa na Kusa wanasema ama wanazungumza na kusema kwamba ameishiwa, kwa sababu hata video vixen bwana alikuwa ni mtu wake. Sasa inaonekana kama nyimbo alimuimbia Kajala, vile vile akamfanya video vixen bwana yeye Kajala. Kwa hiyo baadhi ya wadau na mashabiki wanahisi kama Harmonize bwana anapotea, lakini sio hilo tu, yapo ni mengi sana. Harmonize sasa hivi hana nyimbo ambayo ni hit kama hapo zamani ilivyokuwa kawaida yake. Hatujazoea kuona Harmonize akitoa nyimbo ndani ya wiki moja tu tayari inapotea kwenye ramani. Tushazoea kuona Harmonize nyimbo zake akitoa huwa hit sana na zinasambaa ama zinaenda viral sana huko mitandaoni kiasi kwamba kila shabiki anazisikiliza. Sasa system Harmonize bwana hana hizo nyimbo na wala hana mpango wa kutoa hizo nyimbo, na kuna habari ama kuna mambo yaliendelea siku za hapo nyuma kama wiki moja iliyopita ama siku mbili tatu, Harmonize alikwenda Uganda kwa Spice Queen kwenda kumsurprise katika show yake. Lakini bwana cha kushangaza ama kitu ambacho kimemfanya Harmonize aonekane yuko cheap sana, Spice Queen bwana aliongea kwenye stage live na kusema kwamba kwa Harmonize amekwenda kule hakumuita wala hakumwambia aende, ila Harmonize mwenyewe alimpigia simu na kumwambia anahitaji kwenda kumsurprise, yani aende akamfanyie show, lakini show ambayo bwana Harmonize hakupewa hata shilingi 100. Kwa hiyo iko kitu bwana kinachekesha ama kinahuzunisha, na sometimes unaweza ukasema kinasikitisha, kwa sababu kwa msanii mkubwa kama Harmonize kwenda Uganda kwa kujigharamikia yeye mwenyewe pesa ya usafiri, marazi na vyakula vile vile bwana hakuna alicholipwa. Ameimba na amekwenda kusherehesha ile shughuli kama msanii mkubwa. Kiukweli hiki kitu kinakata ama hiki kitu kinashangaza kwa msanii mkubwa kama huyu ambaye sisi tumemzoea anafanya vitu kwa ukubwa, inakuwaje anafanya vitu cheap na kwa bei rahisi ama kwa bila ya malipo. Lakini kama vile vile isitoshe pia bwana tunakumbuka kwamba kwa Harmonize bwana alikuwa katika birthday ya mtoto wake Salamu, aliperform kidogo, alipiga kishow fulani hivi. Kwa hiyo Harmonize sasa hivi bwana kidogo kama vile swala lake la kimuziki linashuka, imefikia stage mpaka anakwenda kwenye perform kwenye birthday, na wakati sasa hivi kaka yake Diamond Platnumz mwenzie anaendelea na show zake kama kawaida, anabaruza na anapiga mizigo uhakika, kwa sababu show za Diamond bwana zinasemekana kiingilio cha bei rahisi ni shilingi 70,000. Sasa fikiria kama kiingilio cha bei rahisi ni 70,000 au VIP ama hao wengine wamelipa shilingi ngapi? Kwa hiyo Harmonize maybe alikwenda Uganda kwa ajili tu ya kufanya vitu ili aonekane na yeye bado yumo kwenye game, bado yupo anapata show, lakini kumbe za chini ama za ndani ambazo ameziongea mwenyewe yule dada Spice Queen kwamba kuwa Harmonize hakumuita ni yeye mwenyewe ameshoboka. Kwa hiyo sijui wewe mwenyewe unaona ni kitu gani hapo kama shabiki, utaniandikia comment na kuniambia wewe unahisi nini ama unaona kitu gani hapo mbele kwa Harmonize. Mimi nitajibu comment yako. Nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama haujajiunga na familia hii basi bonyeza neno subscribe, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na matukio yetu. See you till next time familia.